Utazama Casablanca dhidi ya Simba.
Mchezo nimeutazama kati ya Casablanca dhidi ya Simba na nimeuangalia mwanzo mwisho. Mapungufu ambayo alikuwa naye Simba ni madogo, tutakuweza kujirekebisha. Maana tumeona mpira kwa kweli sio Simba amejitahidi. Kimpira amejitahidi. Kwa sababu tunaweza kuongea kimpira, tusiongee ule kiunazi. Mimi nikiwa kama mshabiki wa Yanga na hizi mechi ni za kimataifa, tunapenda tuungane letu liwe moja. Kusudi nini nchi yetu izidi kufanyaje kusonga mbele hasa zaidi kimpira.
Wewe kama umetazama mpira mpaka dakika 90 zimetamatika, ulihisi Simba wapi imeweza kuzidiwa?
Simba hasa zaidi wamezidiwa katika upande wa, naweza kusema kwenye defense. Nikiangalia kwenye upande wa defense sasa katika upande wa central back kule katika upande wa Onyango. Onyango kidogo leo ameteleza. Ukiangalia sasa magoli hayo yote mawili. Ukiachana ile la tatu, uzembe umetokea juu katika upande wake kule Onyango. Alikuwa anashindwa kucheza na yule winga wa kule pembeni. Ndio.
Baada ya kuona sasa Simba kufungwa goli hizi tatu, ulihisi Simba itafungwa goli nyingi kama hizi?
Hapana. Kwanza leo mimi sikutegemea mpira uliocheza Simba kwa kweli amejitahidi. Na amejitahidi kwa kweli, tuongee ule ukweli. Kwa hiyo jambo la kwanza mimi napenda nipongeze Simba hata kama imefungwa. Kwanza jambo la kwanza tumesema kwamba Simba lishafuzu. Kiufupi shafuzu, ishaingia kwenye robo. Kwa hiyo sisi tunashukuru. Kwa hiyo hata kama ingeshinda leo Simba bado Raja Casablanca angeendelea kwa, hata ingemfunga Raja Casablanca magoli 100. Roja bado ipo juu. Ila sipokuwa Simba ameenda kule kwenye kutimiza tu ahadi ya, lakini hata hivyo bado amecheza mpira mzuri tu.
Unaiona Simba kufanikiwa kwenye robo finali safari za mbeleni?
Kwa kweli mimi ninachosema ni kuweza kujitahidi Simba. Huyu uzuri tumeuona katika upande huko kwenye makundi pamoja pako hiyo Nairobi. Na kule mbele tunapoenda sasa Simba, mimi napenda mtani wangu, napenda nimwambie ukweli. Timu anaenda kukutana nazo kwa sababu kama mshindi wa pili, kule anaenda kukutana na timu vigongo sana. Kuna timu kama Mamelodi, kuna timu kama nani Wydad Casablanca wa pale pale, na kuna timu ile ya Tunisia Esperance.
Wale Casablanca wa pale pale.
Sasa hizi timu zote tukiangalia ni timu ambazo zina uzoefu, zishachukua mara nyingi sana ile kombe. Unaona? Kwa mantikio mimi nachomba kweli, ila kama kweli tunasema tuna usajili ndani ya robo hapa kwa kuongeza wachezaji wawili, basi naomba Simba jitahidi na kuongeza kwa waongeze defense upande wa nyuma.
Unaona hisi Simba kwenye kikosi cha Simba pale nani na nani wanaigharimu kikosi cha Simba?
Kwa kweli pale sio siri. Kosa kubwa sana tumeliona, ndio maana tunasema kwamba jinsi ilivyo Simba sasa zaidi pale kati kwenye upande wa kiungo. Kama leo kiungo punda Mzamiru Yassin hakuwa kucheza na, amezoea kucheza na Kanuti. Kanuti ni mchezaji mmoja, ni kiungo mmoja mzuri sana. Ndio na msaada mkubwa sana. Tumeangalia kuna mechi fulani katika ligi Kanuti alikosa kucheza, alipata kadi za njano kama tatu. Na kweli Simba alikuwa ameteleza kupata draw. Umeona? Ni kitu ambacho kinaonekana kweli Kanuti ana mchango mkubwa ndani ya Simba. Ndio.
Huyu ni shabiki wa Yanga African na hapa nipo na shabiki mwingine wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunazungumza baada ya Simba kutoka kufungwa magoli 3-1 dhidi ya Raja Athletics Club. Ndugu vipi?
Salama, amani kabisa.
Amani ipo? Mbona kama umeshavurugwa baada ya goli tatu?
Mimi sijavuruga bwana. Wale kwanza wamepata advantage ya home advantage. Haina maanisha kama wao ingekuwa kipindi kile cha mwanzo sisi tupo kama sasa hivi, wale walikuwa wanakufa nyingi tu hapa nyumbani.
Maneno unayosema si ya kishabiki zaidi.
Amna kimpira kabisa. Wewe umeona nyewe mpira leo tumepiga pasi karibia milioni. Hujaona pasi imepigwa?
Uona hisi Simba mlifeli wapi mpaka Casablanca wameweza kuwatawala kuwafunga?
Shida ni yani ni uzembe wa mchezaji mmoja mmoja, lakini sio kitimu amejituma. Muona Mzamiru anacheza, Nyoni kaingia kwenye kikosi leo, lakini wote wanapiga pasi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni uzembe moja moja. Kwa mfano kama Saido unakuta ana force kufanya kitu kikubwa wakati unakuta mpira unamkataa, anapiga pasi zote akuta akipewa anachoma.
Kabla mpira haujaanza, kocha Robertinho Oliveira baada ya kuweka kikosi pale, unahisi wapi kocha Robertinho aliweza kukosea kikosi cha leo?
Yani kocha anapanga kutokana na wachezaji ambao anao. Alijua kwa ana Kapombe, Shabalala hayupo, akaja Kanuti hayupo, kwa akaangalia nikimweka Nyoni atafaa, nikimweka Kadiele atafaa, kutokana na wachezaji alioko nao ndo akawatumia. Na wachezaji wale wamejitahidi so far. Ni mchezaji mmoja mmoja tu ndo makosa ndo tumefungwa.
Wanasema kwamba kukosekana kwa Sadio Kanouté Putin huenda ikawa imesababisha Simba hii leo kulala dolo.
Amna, yani Simba imecheza vizuri, tena tumecheza vizuri. Na mbona mechi tumefungwa hapa si alikuwepo Kanuti? Lakini na kila mchezo unabadilika.
Game approach ya mechi tuliofungwa hapa na tuliocheza huku imetofautiana. Pasi tumecheza, wao wamecheza. Unakuta kuna sometime walikuwa wanarudi wao nyuma wanazuia, sisi tunakuja. Tumefunga goli, refa amesema amenyoosha katikati mara anafuta. Hivyo
Umeridhishwa na kiwango cha Simba hii leo?
tumecheza vizuri. Kwa mfano tupo ugenini na tumecheza vile, tumecheza vizuri kabisa.
Makosa ya Onyango, Joash Onyango, wewe kwako umeyapokea vipi? Ni makosa mawili ameiadhibu Simba, kwa upande wako nalizungumza hivi.
Yeye ni naye ni binadamu kama mchezaji. Kuna siku ambao na hata wewe kama ni mfanyakazi unaweza leo kaenda kazini ukafanya kosa fulani, lakini unakuta muda mwingi anatusaidia Onyango. Yaani nakuta ni mistake akifanya ndio unakuta kama hivyo imepatikana goli, lakini mchezaji mzuri.
Baada ya kuingia robo fainali Simba na Raja Casablanca, kuna nafasi ya kusajili wachezaji wawili, si ndio? Kuongeza nguvu kwa wachezaji wao. Wewe kwenye kikosi chako cha Simba unahisi sehemu gani labda muweze kuongeza nguvu?
Mimi kwa sasa hivi labda ni winga, nipate winga ambaye ana uwezo yani ile ya kuforce. Kwa sababu winga wangu unakuta mimi nao tumia winga ni namba 10, ndio maana unakuta natumia namba 10 wawili, Chama na Saido. Lakini unakuta sometimes Saido anakuwa mzito kwenye zile movement. Anaweza akapewa mpira akadelay kutoa pasi, au akapewa mpira akapiga tu. Kwa hiyo na maisha nikipata wale winga ambao winga asilia kabisa atanisaidia.
Unahisi leo Saido Ntibazonkiza alikuwa kwenye ubora wake ule ambao sisi tulikuwa tunautarajia?
Saido kwenye mechi za kimataifa zimekuwa kama zimemkataa hivi, amekuwa kila akitaka kufanya kitu inamkataa, kila akitaka, kwa sababu anakuwa anataka, yani anachokitamani kinamkataa, anatamani afanye kikubwa, basi inakuwa na yeye siku inakuwa mbaya kwake.
Kulikuwa na mijadala kabla ya mpira kuanza kuanzia kwa Gianni Otto Baleke pale mbele, wengine wanasema kwamba bora angeanza Moses Phiri, wengine wanasema kwamba bora angeanza John Raphael Bocco. Kwa wewe binafsi, kocha Robertinho Oliveira, ulivyomuona Baleke leo, ilipaswa angeanza kwenye kikosi cha Simba?
Kwanza Baleke ni forward mzuri. Kwa sababu Phiri bado yupo kwenye majeraha, kwa sababu naye pia ni forward wetu. Lakini yeye yupo kwenye majeraha, Baleke bado yeye ni mzima. Ya maisha huwezi kutumia kinachoumwa ukaacha kizima. Kwa hiyo kile yule ni mzima na amefanya, si amefunga goli.
Tumemwona nani, Kibu Dennis ametoka ameingia Pape Ousmane Sakho. Wengi walilalamika kwa sababu ambayo walifanya kocha Robertinho. Kwa nini amemtoa Kibu Dennis?
Kocha naye anaangalia kutokana na kwa huyu nikimtoa kwa muda huu, huyu atanisaidia kitu hichi, huyu atanisaidia kitu hichi. Kwa hiyo kocha labda aliona kwa nimemtoa Kibu, basi nataka nimuingize Sakho ambaye ana uwezo akasimama akapigwa mpira akakimbia akavuta beki wawili watatu, wenzake wakaja akatoa pasi.
Tunaiona Simba kufanikiwa robo finali?
Inshallah tunajitahidi, tunaweza, tunatoboa.
Mbona kinyonge sana umesema inshallah.
Sio kwa ni kinyonge, kwa sababu tunaenda mbele na nyuma tulipotoka mbele ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo ulichonacho sasa hivi unakishikilia. Kwa hiyo mbele tunapambana.
Bosi Mohamed Dewji amesema kwamba amani ipo.
Salama, amani kabisa.
Mbona kama